Akamuumba Adamu na Eva, akaweka kwenye bustani, akawapa mti wa uzima ili imani yao, amani yao na furaha viwe vya uzima wa milele. Lakini kabla ya kuumba binadamu, Mungu alimuumba kwanza nani? Aliwaumba malaika. Sasa wengine wakakosa utii wa Mungu, akawafukuza akawaleta hapa duniani. Alipowafukuza wakaanguka duniani. Sasa alipoumba binadamu, wale wa malaika ambao walifukuzwa wakaapa chini, ambao wanaoita Ibilisi, hawakufurahia. Walipofukuzwa kuja hapa duniani, wakasema aha, angalau tuko hapa duniani, tutatawala hapa duniani. Hata kama ametufukuza mbinguni, angalau tutakuwa hapa duniani tuitawale. Sasa by surprise, shetani anaona Mungu ameumba binadamu, amemtuma hapa duniani aitawale. Akasema na huku duniani pia unataka kunifukuze? Hapana, nitamshawishi huyu binadamu niweze kumweka kwenye kundi langu, nimfunga hapo. Ndio maana akaja akaanza kumshawishi. Kwa hiyo sisi wote, japo Mungu ametuumba kwa ajili ya heri ya milele, amani ya milele ambayo inaanzia kwenye uzima wa hapa duniani na itaendelea milele na milele. Tukumbuke kwamba shetani ana wivu na sisi, ana wivu mkubwa, kwa sababu Mungu ametupa tumiliki dunia, nchi, na mwishowe tuwe na heri ya milele. Anachukia. Ndio maana sisi wote lazima atakuja atujaribu, atushawishi tukose utii kwa Mungu. Na kila mtu anamshawishi, kuanzia kwa watoto wadogo, vijana, wanakwaya, frate, katekista, padri, askofu, Baba Mtakatifu. Au nimekufuru? Kama nimekufuru, kwao wote ambao nimetaja, nani mkuu kuliko Yesu? Sasa kama shetani alienda kwa Yesu akamjaribu, je, nani? Mimi nilipokuwa sijaingia seminari, nifikiria nikiingia seminari vishawishi vyote vitakuwa vimeisha. Nikaingia seminari vikaongezeka. Nikasema labda nikiwa shemasi nikianza kuhubiri na kuvaa stola hivi vitaisha. Baadhi ikaongezeka. Nikasema nikiwa padri, kwa sababu nitakuwa namshusha Yesu, namshika mkononi hivi, vishawishi shetani atakuwa ananiogopa. Sitasema kama imeongezeka au imepungua, lakini kadiri unavyozidi kuwa kwenda juu, navyo vinakuwa vingi zaidi. Kadiri unavyopanda juu katika mambo ya kiroho, na vishawishi vinakuja vingi kuliko vya zamani. Kuna wale ambao wametoa maisha yao kwa Kristo baada ya kongamano, vitaongezeka. Ukifunga ndoa wanaanza kukomunika, vinaongezeka. Ukiwa mama, messages zinaanza kuongezeka mpaka saa 4 usiku, saa 5. Ukitembea barabarani, I love you, I love you, I love you. Hata ukimwambia mimi nina mume wangu, sasa yupo saa hizi, yupo hapa. Kwa hiyo vishawishi vitakuwepo kwa kila mtu. Tuna vishindaji. Tuangalie kwanza Eva. Eva. Tuangalie kwanza kitu gani kilisababisha Eva akaanguka. Eva akaanguka, Kuna sababu nyingi, lakini sababu moja, upweke. Alienda peke yake bustani, akaanza kupambana na vishawishi peke yake, hakumshirikisha mume wake. Baada ya kuanguka, akaanza, "Baba, baba, najua baba, sijui nianzie wapi, sijui kama utanisamehe, hata sijui jamani, hiki ambacho kimetokea jamani, sijui. So niambie baba, niambie kwanza, utanisamehe nini? Niambie kwanza." Alipokuwa anapambana vishawishi alikuwa peke yake. Unapopambana vishawishi peke yake, uko karibu kuanguka. Angemshirikisha mume wake, angevishinda. Kuta watu wengi wakina mama wanapata vishawishi, ananyamaza tu, anakonda tu, tu. Sasa baada ya mambo kuharibika, aweze kuficha tena upweke. Twende kwa kina baba, na sisi tuna upweke wetu, japo tuongei sana. Baba amekamatwa mahali, mwenye aliyekuwa anakuja saa 2 anakuja saa 3, 4, 5, 7. Wakimwambia, "Si mimi ni kichwa cha familia." Mwanaume haulizwi muda wa kurudi nyumbani. Mimi ni kichwa cha familia. Kichwa kinaweza kutembea bila miguu? Tukikate tukitupa hapo, kianze kutembea. Kichwa kinaweza kuwa smart bila mikono? Si kichwa kinahitaji mikono kioshwe? Kichwa bila msaada.